Red corner akiwa na kilo zake 69.2 akitokea kule Sempa Team. Huyu hapa Frank Moshi. Na sasa kwenye blue corner akiwa na kilo zake 67, huyu hapa anatokea The Shoka, namleta kwenu Jafari Juma. Wakati huo referee anawakagua mabondia wote wawili kuweza kuhakikisha kwamba wote wamefuata sheria, kuhakikisha wamefanya vile inavyotakiwa, wamefuata sheria zote.
Pambano letu ni la kwanza, tunaomba tu mcheze mchezo mzuri, na watu wanataka kuona ufundi wa kickboxing, manake ngumi zionekane na mateke hali kadhalika yaonekane.
Haya, Hamisi Jafari Juma. Huyu ni Jafari Juma ambaye yuko katika kona blue akiwa amevalia
Jafari Juma ukimtizama anaonekana kama hana wasiwasi hivi, afu Frank kama kaingia ana usongo na jambo fulani hivi, yani kama bwana ile nimkuja kukuonyesha kitu fulani. Lakini Jafari anaonekana katulia kama hana wasiwasi. Sasa tuangalie. Yes. Sasa naona kitu kwa Jafari. Naona kitu kwa Jafari. Jafari ni mtu ambaye anaonekana kabisa sana kwenye karate, hata manjonjo yake, machejo yake.
Frank anaonekana anategemea zaidi ngumi tokea ameingia.
Yes. Sasa yeah, anaonekana ni karate zaidi na hata Frank naye
Mjonjo yake ni karate zaidi eh? Njoo, weka ya kichwa. Imenikosa. Twende. Hapa sasa mtaalamu wa vifuti tutamuona ni nani.
Patrick kama kipo kitu anatakiwa afanye
Safi kabisa kutoka kwa mtaalamu hapa Hamis Mutai. Na Frank ameonekana kwamba alikuwa anamwangalia mpinzani wake ni nini anachokifanya na ameziona zile round kick zake.
mchezo, asimame afanye tukio, lakini anafanya mbwembwe sana.
Alizungumza Hamisi kuhusiana na kickboxing kwamba hii tukiwa katika audition kila mtu anaona anaweza akacheza kickboxing, lakini akiingia ulingoni ndio wako wewe nyumbani kuweza kuangalia wao waliosema kwamba wanaweza kickboxing wanaweza wakavuka katika mchujo.
Baada ya sekunde ngapi anapiga round kick. Nini nijiandae akipiga round kick? Lakini tayari washaanza kutizamana. Ndio kama wanadaiana change sasa. Mapema sana.
Shughuli ya change imekwenda.
Mapema.
Mistari mieusi. Seconds out of the ring. Seconds out of the ring.
Patrick, ni round ya pili, ni round ya pili, tuangalie kama kuna mabadiliko yoyote.
Round na kimekubali, imekubali ni teke na ngumi kwa wakati mmoja.
Safi, amefanya counter attack nzuri, kapigwa low kick, kadaka teke, kapiga round. Nzuri, ni technique nzuri kwa upande wa kickboxing na bado tunahitaji afanye kama hivyo mara tatu mara nne, kuna lolote linaweza likatokea.
Teke gani? Maanake anajaribu mateke hayaendi. Anatakiwa atumie staili gani ya teke ili aweze kumfikia mpinzani wake?
Frank anatakiwa atumie Maiger au push kick au stop kick. Unaona anachokifanya Jafari? Kwamba tayari kashachoka na Frank anachotakiwa kukifanya kwa Jafari, anachona anachanganyikiwa.
Kwamba mpinzani wake amechoka, lakini kama asipoenda na tahadhari anaweza akaondoka. Kelele zinaweza zinampeleka, anaambiwa maliza, lakini shughuli ndio kama hivyo. Kickboxing sio mchezo.
Imepotea. Kwa hiyo huyu Frank anao nafasi ya kufanya kila kitu kwa Jafari na kikafanikiwa.
Naona Jafari kaamua kushika paka kiuno.
Ndio tukasema kwamba ujue ukishaingia pale pagumu.
Maji yamekata, amebakia kutikisa ulingo.
Inawezekana. Inawezekana. Sasa anafanya faulu, anapiga elbows. Hii sio sehemu ya kupiga elbow. Anajaribu kuangalia vipi mnasemaje mashabiki wa nje. Lakini ni nafasi nzuri sana kwa Frank, anaweza kupiga vifuti kwenye tumbo la Jafari, kwa sababu Patrick, mtu anapochoka, unapompiga kwenye tumbo unazidi kummaliza pumzi kabisa.
Tukipitia haya basi, Hamisi, kipi ambacho ulikiona?
Naam.
Maana nimeona katika hii Kuna ngumi iliingia na teke, lakini Jafari kashindwa kumaliza.
Kitu ambacho nimekiona kwa Jafari, alikuwa atulie, afanye kile alichokifanya, arudie kama mara tatu mara nne, asubiri tu Frank apige low kick, adake teke lake la low kick, aingie na right ndani. Hiyo ndio ilikuwa finish yake, yani alikuwa na finishing nzuri sana kwa Frank. Lakini sijajua anachanganyikiwa wapi. Na Frank vile vile alikuwa ana nafasi nzuri kwa Jafari,
Na hii ni Vitasa. Kumbuka kwamba huu ni mchanganuo tu, audition ya kwenda katika kifuti kimepigwa pale, lakini hakijafika sehemu yake.
na hawanyanyui miguu. Unatakiwa ujaribu, ukishindwa
Shughuli hiyo Frank anaonekana amekiona anachokitaka. Zile teke
anasikia makelele ya mashabiki ambayo anamvimbisha kichwa, hapati chochote pale. Frank anafanya faulu, haruhusiwi kupiga elbow. Lakini nadhani amepiga elbow kwa sababu amechoka na anaishiwa mawazo. Shindwa kuitumia hii nafasi. Anaweza kufanya combination na vifuti, lakini vifuti anapigwa yeye.
kona.
Yaani hana ujanja wa kutoka hata kidogo, kwa sababu pumzi zake hazimruhusu kufanya purukushani.
Haya, wanaangaliana sasa kama majogoo. Huyu anasema bwana, kila mmoja anafanya timing.
Unaona Patrick ninachosema kwamba hizi sheria bado tufundishwe mazoezini.
Kwa hiyo ndio maana hii tunasema kwamba ni audition. Bado ameshika kiuno kabisa.
Mazoezini anaelewa. Sasa Jafari kachoka. Jafari kachoka sana.
Makarate hayo, pozi zile za nani?
Lakini sasa si nzuri kwa kama yes, hali ni ngumu kwa Jafari.
Pozi za kumvuta mtu.
Hali bado ngumu kwa Jafari. Frank anashindwa kutumia vifuti. Safi.
Jafari ameamua tu sasa liwe na liwe.
Piga ni kupiga bwana, nilipua tutakalotokea litokee.
Litokee litokee, maana nishachoka sasa, nafanya nini humu ndani?
Sasa hii ni
Kama utaweza kurusha teke katika sekunde hii. Watu wanasema ua ua, na siku zote huwa wanasema ua, ila wakiingia ndani kinachoishia ni kucheza blues.
ba alo Jafari unajua hii ni vituko sasa.
Kila mtu anataka, kabla hawajamalizika wanaangaliana.
Nini Jafari unafanya?
Naam, Vitasa Plus hiyo ni audition hii kuelekea katika wale watakaochaguliwa kuingia katika ligi ya kickboxing. Jafari akiwa hoi, lakini Frank naye akiwa hoi kweli kweli.
Ana mwili mzuri, ana nafasi nzuri, lakini sijajua tatizo liko wapi. Pumzi
Hii ndio ile ambayo ilikuwa ni foul.
ilikuwa ni faulu, hakuruhusiwa kupiga elbow pale na mtu tayari yuko chini.
Kwa hiyo tukitathmini raundi ya kwanza, nini ambacho tutakiona katika wiki ya nne hii kwa watu ambao wamewaona wenzao na wanaingia hapa, wanaifahamu kickboxing
Matokeo kutoka kwa majaji wetu kufuatana na uamuzi kutoka kwa majaji. Judge namba 1, Judge Pendo Njau, yeye ametoa 27 kwa 29. Judge namba 2, Judge William Ephraim, yeye ametoa point 28 kwa 30. Judge namba 3, Judge Juma Malenda, yeye ametoa point 26 kwa 30. Na mshindi wetu kutoka Blue Corner, Jafari Juma.
Matokeo yanaonekana kukubaliwa na watu, hata wa kona ya Frank hawaonekani kukataa, isipokuwa ni Frank bado yeye anashangazwa. Nini ambacho unaona kimempa uongozi huu?
Jafari kaibuka mshindi, lakini asibweteke na ushindi. Akae chini, atafakari, kama anapata muda aangalie pambano lake jinsi gani alivyocheza.